Bana, wana Simba wanazihesabu siku kuelekea mchezo wao na Waarabu siku ya tarehe 15. Shabani Mpira Pesa huyo hapa, mwenyekiti wa tawi kubwa na kongwe kabisa la Mpira Pesa Mikumi. Tuko poa?
Tuko poa, tunashukuru Mungu tumemaliza game na dada zetu. Hata kama matokeo sio rafiki, lakini kwa sababu hatujapoteza game tunashukuru kwa pointi moja.
Kwa hiyo alama moja kwenu kama Simba, kwa dada zenu Simba Queens inawafaa.
Haitoshi kwa sababu tumecheza nyumbani, lakini mechi ya leo perform ya timu yetu performance nadhani haikuturidhisha, tuseme ukweli. Yaani kama kuna marekebisho yoyote benchi la ufundi Mgosi akishirikiana na kocha wake yule mkuu, nadhani lazima wakae chini wajitafakari. Tumeona JKT wamepata sare, lakini kipindi cha pili wametuini zaidi. Wametengeneza nafasi nyingi, wamemiliki mipira. Nimeona kipindi cha pili hatujafanya shambulizi zile lile hasa la kuwashambulia JKT. Sasa kwa timu kubwa unapozungumzia mpira wa Tanzania, unazungumzia wanawake, unamzungumzia Simba Queens. Baada ya Simba Queens na baada ya JKT. Kwa hiyo mkubwa leo kaonekana kama vile mdogo kwetu, masikitiko. Kwa hiyo hatujakata tamaa kwa sababu hatujapoteza game, tumepata pointi moja, lakini lazima marekebisho yaweze kufanyika.
Waboreshe.
Yes, kwa sababu kuna vitu naona haviko sawa. Hata mechi ya nyuma mwiko nadhani tulicheza, tulipata matokeo, lakini tuliona makosa mengi yalifanyika. Leo tena tumecheza mechi nyingine tafu. Unapotaka kushindana lazima mechi tafu zote ufanyikiwe. Sasa mechi tafu wewe ndio unaomba mpira uishe, inakuwa sio kitu sawa sawa. Nadhani kama kuna wakati wa kusajili basi waende kusajili vijana wengine, au ikiwezekana ongezee nguvu. Tunaona wachezaji wetu kama vile wanakata moto. JKT wameonekana wako bora zaidi yetu, lakini kwa sababu tumepata sare hiyo tunashukuru pointi moja, sio mbaya. Yes.
Sawa. Sawa, kwa wanaume ni kama mnazihesabu siku kuelekea ile tarehe ambayo mnahitaji alama tatu, mtimize alama zenu sita kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Waarabu. Kwanza uko na amani ya moyo kuendea huu mchezo kama mwana Simba?
Malengo yetu kila mechi ya Benjamin Mkapa tupate pointi tatu. Na lengo la kwanza limefanyikiwa, tumefunga Bravo goli moja na tumeambulia pointi tatu. Tumetoka tumeenda nje tumeambulia kufungwa goli 2-1. Kwa hiyo nia yetu mechi zetu mbili zilizobaki za nyumbani tupate pointi tatu, pointi tatu, sita kuchanganya tatu zinakuwa tisa. Baada ya hapo vita tunahamishia nje tukaambulia hata pointi tatu au hata pointi mbili. Ikiwezekana tuweze kuongoza lile kundi ili tupate unafuu fulani katika hatua za mbele zinazofuata. Sababu unapoongoza kundi lako ina maana kwanza advantage yako unaanzia ugenini unakuja kumalizia nyumbani. Lakini unapoongoza kundi lako unakutana na mtu ambaye ameshika nafasi ya pili kwenda kundi lingine. Kwa hiyo na wewe kidogo unakuwa na nafuu. Kwa hiyo tunaomba tuweze kuongoza kundi lile, na kwa ukubwa wetu katika kundi lile nadhani Simba mkubwa lazima tuonyeshe ukubwa wetu. Na hilo tutaenda kuonyesha Jumapili wale Waarabu kwamba Benjamin Mkapa kwa nini watu wanasema hawatoki. Kwa hiyo inshallah mimi ninachosema wakate tiketi. Ukikata tiketi ukienda Benjamin Mkapa unapata starehe. Nimemsikia leo msemaji wangu wakati anafungua hamasa, kama una pesa kumpeleka mkeo kwenye sehemu za starehe kubwa, kuwa na shilingi 10,000 tu. Shilingi 4,000 nauli, 6,000 mnaenda kuingia uwanjani, mnaenda kupata starehe ya moyo na raha zote za mpira wa Tanzania.
Unakwenda kucheza na timu ambayo haijashinda mchezo wowote kwenye michezo miwili, pengine anatamani naye kuvuna walau alama kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Simba. Hii haiwatengenezei pressure kama wana Simba?
Hatuingii kwa staili ya mtu kwa sababu kapoteza game. Ukimwona mtu kaingia makundi huyo mtu ni bora. Lakini unapoingia katika kucheza viwili unaweza kufanyikiwa au kafeli, lakini sio kwa sababu wewe sio bora. Ukimwona mtu ameingia makundi ina maana kuna mtu kamtoa ameingia makundi. Kuna timu kubwa na timu ambazo tulikuwa tunazitamka mdomoni zingine hazijafanikiwa kuingia makundi, zimeenda kutolewa mwanzo. Kwa hiyo ukimwona mtu ameingia makundi ni bora. Na sisi kama Simba niseme benchi la ufundi wenyewe wameona, na si mashabiki tunao uzoefu huo, sababu tushatolewa na timu dhaifu kama UD Songo, tushatolewa na timu dhaifu nyingi. Kwa hiyo tumejipanga nje na ndani. Lakini zaidi ukishafanya mambo yako ukifika Benjamin Mkapa, vibe la kwako wewe mshabiki ambaye ni mchezaji wa 12 litafanya mchezaji na yeye apate morali ajue kwamba sasa hivi watu wanataka nini. Kwa hiyo mimi ninachowasihi kikubwa zaidi, kata tiketi yako, bei rahisi tu, buku 5 unapata nauli ingine unakunywa maji na unapata tiketi unaingia uwanjani kwenda kupiga kelele.
Sawa, tumalize. Maandiko yamekuwa ni mengi sana ya ukosoaji kwa kile ambacho Jean Charles Ahoua anakionyesha kwenye baadhi ya michezo migumu sana, uslo wake, pengine kupoteza pasi, wachambuzi wameandika kwa engo tofauti, pengine kwa kitu ambacho anahitaji kukiboresha. Kama wana Simba nyinyi mmekiona nini? Mchezaji ni wenu.
Mimi waga naheshimu sana kazi ya mtu. Hata wewe mwandishi nakuheshimu. Najua hii ni kazi yako. Mimi siwezi kushika maiki kama hivyo au nikashika kamera nikajua hapa ni muoji huyu mtu kitu gani ili azungumze.
Mwalimu wetu Fadlu Davids ni mwalimu bora, hamna mtu asojua. Lakini yeye ndo anakuwa na wale wachezaji kwenye time za kuanzia mazoezi mpaka tunafika uwanjani dakika 90. Kama mwalimu kamwamini Charles Ahoua, ina maana yeye anamuona ana kitu anampa. Mimi mshabiki natoka nyumbani kwangu, nishakula ugali wangu na maharage, nataka timu ishinde. Kwa hiyo kama mwalimu kaona hilo, kwa hiyo mimi na uhakika Charles Ahoua yuko sawa. Lakini ana kasoro ndogo ndogo ambazo kasoro hizo kila mchezaji anakuwa nazo. Na mwisho leo alfajiri mwalimu kaamka, watu tuna wachezaji wetu tunazungumzia, hamna mtu anayemzungumzia Okejepha, lakini mwalimu kasema anampa Okejepha dakika zote kwa sababu kuna kitu anamuofa kama yeye mwalimu. Ushanielewa? Kwa hiyo mwalimu yeye anajua Charles Ahoua faida yake ni nini. Sawa. Lakini kama kuna makosa tumeona, si mashabiki kazi yetu kupiga kelele. Inawezekana zile kelele zetu zitampushi Charles Ahoua aongeze kasi, lakini mwalimu kwa kile ambacho alikuwa anamuofa mwalimu, tutakapopiga kelele atazidi kuongeza nguvu ili ikiwezekana, kwa sababu unapomzungumzia Charles Ahoua, MVP wa ligi ya Ivory Coast, ligi ambayo mpira wake kwa Tanzania hatuwawezi hata robo. Sawa, na yeye katoka kule akiwa MVP. Na hapa katika klabu yetu yeye nadhani ndo anaongoza mpaka katika magoli. Yes, yeah. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, lakini game kuna wakati inaenda na kataa, kuna wakati inaenda na kubali. Lakini mimi naamini kile anachokifanya mwalimu wetu Fadlu Davids ndani ya Charles Ahoua, kwa sababu mpaka anamwacha dakika 90 ana kitu anakiona ambacho yeye anaenda kumsaidia. Ndio maana kama tunapata matokeo labda anasababisha Charles Ahoua, kama inawezekana tumefungwa goli chache Charles Ahoua, au chochote kinachofanyika inawezekana Charles Ahoua na yeye anachangia. Kwa hiyo mimi siwezi kumpangia mwalimu, lakini mwalimu mwenyewe yeye anatoka somea ile taaluma yake, na kwenye benchi lake ana watu wa mpira kina Selemani Matola wamecheza na wanajua kila kitu. Kwa hiyo mimi nasema tufanye subira. Kinachotakiwa mashabiki tukate tiketi, twende Benjamin Mkapa, twende tukasupport timu yetu Jumapili inshallah, ili tuweze kupata matokeo.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.